To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wa baadu. Kwa mara nyingine tena tumerudi katika eneo la Tana River, katika eneo la Tarasa, katika kijiji Bola Kofira. Ha? Kofira. Katika kijiji cha Bola Kofira. Tumefika hapa kwa minajili ya kuja kufungua mradi wetu wa kisima na alhamdulillah twaona umekamilika na maji yake ni matamu. Na mradi huu umesimamiwa na ndugu yetu kutoka nje ambaye tayari ndugu yetu huyu ashashirikiana na sisi katika miradi mbalimbali, mmojawapo ni huu huo mradi wa kisima kingine ambaye ni Habib Muhammad kutoka nje, na mradi huu ameusimamia baada ya sisi kurusha zile video na kuonesha ni namna gani mandugu zetu wa maeneo kama haya namna walivyopigwa na ukame kwa minajili ya kukosa maji. Nafikiri hivi kitambo kidogo tulivyokuwa twaja tumepita katika mto na tukauona mto namna ulivyokauka, tofauti au zaidi ya vile ulivyokauka mara ya kwanza. Pale mara ya kwanza tulipowarushia zile video, ni kweli mto ulikuwa umekauka, lakini hivi sasa ninavyozungumza umekauka kiasi ya kwamba mpaka mchanga umekauka kiasi ya kwamba mpaka hata gari kutembea kwenye mchanga kama huo yashindwa kwa sababu ya ukame na kwa sababu ya namna ulivyokauka mto kama huo. Kwa hivyo tumwambia ndugu yetu Habib Muhammad, Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akuhifadhi, na wote wale ambao wanaoshirikiana na sisi kwa minajili ya kuijenga jamii kupitia miradi kama hii, tuwaambia hiki mnachokifanya ni kitu adhim na hamuwezi kujua faida yake, ingawa faida yake inaanzia kuanzia hapa duniani, kwa sababu ukimnywesha mwenzako, ukimsaidia mwenzako kabla ya kesho siku ya Kiyama, Mwenyezi Mungu naye hukujibisha hapa hapa, hukuletea kheri hapa hapa, ikiwa si kwako wewe, kwa watoto wako, ikiwa si kwako wewe, kwa familia yako. Lakini pia kesho siku ya Kiyama na imani mtakwenda kuyaona matunda yenu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kupata fursa kama hii. Ndugu yetu Abu Shuraim kwa harakati yake aliweza kufika katika vijiji ya Bura Kofira na amewahi kututengezea visima viwili, vijiji ambavyo vinatumiwa hizo kisima vinatumiwa na vijiji karibu 7. Na hii kisima kuna Bulawonte, Bulagumba, Buladur, zote Burakofira zote zinaelekea kwa hii kisima viwili, na tuna watu zaidi ya 700 wanatumia hizo visima pamoja na mbuzi zao na ng'ombe zao. Kwa haya machache tunawatolea shukrani ndugu zetu Waislamu ambao wamesimama na sisi wakaweza kufanya juhudi kubwa kama hiyo, na huyu shekhe wetu Shuraim ambaye ako katika mstari ya mbele kutaka kusaidia hii jamii. Tunawatolea shukrani wafadhili wetu na pamoja na yeye na waliofuatana na yeye. Mungu awabariki, Mungu awape nguvu, Mungu awape mawazo ili waweze kuendelea kusaidia Waislamu kama alivyosema Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, man lam yahtam bi amri almu'minina falaysa minna. Mtu yeyote ambao matatizo walionao Waislamu haitomtia dhiki, mtu huyu si Muislamu. Ndugu wetu Shuraim amepiga kilomita 3 kutoka kijiji hii ya Buladur mpaka kufika kwa hii site ya kisima. Ametembea na miguu, hakujali jua, aliweza kusimama na Waislamu wenzake. Mungu ambariki.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kama mwenyeji wa Burakofira nashukuru hii mradi mliotufanyia, lakini na malalamishi yangu kidogo huwa ina changamoto hii kisima, kwa sababu mara nyingi tumetengenezewa na zinakuja kuibiwa. Tungeomba kama kuna uwezekano ivutwe mpaka pale mjini, pale kijijini ndio tutakuwa zaidi tunasaidika. Hapa tungeweka watchman tupate zile tank kubwa, na tunaomba pia tuwekewe kisima moja ambayo bado haijamalizika.
Hapo nyuma kuna kisima moja hajamalizika mradi wake. Tunaomba hiyo kisima moja tufanyiwe, na ikiwezekana pia tanki wekwe. Sisi tutaweka walinzi ambao watalinda inshallah. Shukran.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.